Naam. Na mtazamaji, jinsi tulivyodokeza, Danstan Omari ambaye ni wakili na vilevile mchanganuzi wa masuala ya siasa yuko katika afisi zetu za I&M katikati mwa jiji, na basi tutaweza kuzungumza naye ili aweze kutupa mtazamo wake kuhusiana na mwanzo wa kura za mchujo hasa chama cha ODM. Bwana Danstan, iwapo unanipata, shukran sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kufika. Najua shughuli ni nyingi, lakini umeweza kutenga muda kuja kuzungumza nasi. Basi umeona jinsi mambo yamekuwa, natumai umeona katika kaunti ya Busia, kaunti ya Machakos na vile vile Bungoma. Kwa mtazamo wako, ODM imeanza vipi?
Asante Mary Kilobi na KTN na watazamaji wote katika taifa letu. Tunawaelezea kwamba ODM ndio chama kizee zaidi katika vyama vyote katika Kenya. Pili, ODM imewahi kufanya kura sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Hii ni karibu mara yao nne kufanya kura, lakini wamepata changamoto za kutosha. Juzi tukiwa katika KTN Round Table niliuliza ule mkubwa wa kura zao Judy Pareno ni kwamba vipi wamejitayarisha, na wakasema kwamba tumejitayarisha na tutahakikisha kwamba haki na usawa utatendeka. Lakini tunayaona, angalieni yale yanayotendeka kule Machakos. Kile ni kiti kidogo zaidi, lakini kuna fujo, kumeletwa fujo licha ya kwamba hatujaona watu wakikamatwa, lakini fujo zimeanza kutokea. Ukiangalia pale Bungoma, Bungoma kidogo imetulia kidogo, isipokuwa upande wa Kanduyi. Ukiangalia upande ya Busia, Governor Ojaamong na ule mpinzani wake Otuoma, mambo yametokea ya ajabu. Kulikuwa na gazeti ambalo si gazeti la Nation ambalo lilisema kwamba yule Otuoma amekuwa ameondoka katika kile chama na kukimbilia chama kingine. Je, masuala mazito Mary, mimi nayaangalia mwanzo. Ni ukweli kwamba watu walipiga kura kwa kutumia kile kijidaftari cha shule cha chekechea nursery school? Kama ni hivyo basi watu walilipa pesa kwa nini? Kwa sababu wagombeaji viti wote walikuwa wamelipa pesa ili ballot papers zitengenezwe ili waweze kupata ballot papers ambazo ni za kweli. Pili, makaratasi ya kupiga kura yameletwa wakati ambapo muda umeisha. Je, ile ilikuwa ni sadfa, ilikuwa kimakosa ama ilikuwa ni mpango uliofanywa na wale mabwenyenye ambao wanakaa katika Orange House kuhakikisha kwamba wale ambao wanawataka watapata zile tikiti? Kwa hivyo kuna mambo chungu nzima. ODM imeanza, Wiper zinakuja, Jubilee zinakuja. Wakenya wawe macho na lazima Wakenya wadai usawa katika vyama vya kisiasa, ndipo tuweze kupata viongozi ambao wamechujwa vizuri, sio viongozi waliosukumwa na kupewa tikiti kwa njia iliyo si sawa. Mary, nimeona polisi wamenyamaza, polisi wanaangalia. Je, ikiwa polisi wataachilia watu, joto lianze kupanda, nini huenda kikatokea? Kwangu mimi naonelea kwamba polisi na vyombo vya usalama vya taifa nzima lazima viwe macho, viwe gangari, vihakikishe kwamba usalama umelindwa na kila mtu amepata haki yake. Na wale ambao ni viongozi wa kupiga kura, wale ambao ni viongozi wa kuangalia zile kura vile zinavyopigwa, wahakikishe kwamba Mkenya ule mfuasi wa chama cha ODM peke yake ndiye atapiga zile kura.
Omari, umezungumzia lile gazeti ambalo lilipatikana huko Busia. Hii inaitwa propaganda. Je, Otuoma aliandikisha taarifa kwa kituo cha polisi. Propaganda ni halali ama mtu anaweza shtakiwa iwapo akipatikana yeye ndiye ameshiriki? Kwa maana propaganda imekuwa ni jambo la kawaida kwa wanasiasa.
Katika ile sheria ya Elections Act, ile inaitwa kwamba ni Offences Act, ambayo inaweza mfanya atakayepatikana amefanya lile jambo kuzuiwa kugombania kiti kile, ama ikiwa atashinda katika ile petition ya itakayofanywa baada ya tarehe 8, huenda ikatumiwa kama ni sababu za kumuondoa. Je, nani aliyefanya kile? Ni Otuoma? Otuoma mwenyewe ana uwezo Wa kutengeneza lile karatasi na kuonekana kwamba ameudhulumiwa na kuleta hisia za kwamba watu wamuonee huruma. Pia yaweza kuwa ni mpinzani wake Gavana Ojaamong. Kwa hivyo haijajulikana ni nani hasa aliyefanya kile jambo, na mimi ningependelea polisi wafanye utafiti na uchunguzi haraka sana na kumshtaki aliyefanya kile ili kuweza kuzuia. Kumbuka, kuanzia kesho kura zinaendelea mpaka tarehe 26, taifa zima litakuwa kwenye harakati za mchujo. Ikiwa vitendo kama vile na visa kama vile vitaachiliwa kuchukua muda, basi huenda tukapata mengi zaidi yakitokea taifa zima.
Naam, tukimalizia, kumekuwa na jopo ama majaji ambao wameteuliwa ambao watakuwa na jukumu la kusuluhisha mizozo ambayo itatokea. Wale ambao hawataridhishwa na matokeo ya uchaguzi bila shaka watafika mahakamani na kuweza kupata haki. Je, muda ambao umewekwa unatosha ama tutajipata katika hali ya kusuluhisha mizozo tu? Mara wale ambao ikifika mwezi wa 8 utapata kwamba watu hata hawajui ni nani hasa anaenda kuwania uchaguzi kwenye chama kipi.
Wale majaji wamechaguliwa na Chief Justice na wengine, nataka Wakenya waelewe kwamba kulingana na ile utaratibu ya sheria zilizobadilishwa, Amended Elections Act, ni kwamba ule atakayekuwa na tashwishi katika uchaguzi wa mchujo haendi kwa wale majaji direct. Lazima arudi kwenye chama, chama kiweze kutatua zile shida kwa kutumia internal mechanisms, internal dispute mechanisms, na zikishindana ndio waende kwa wale majaji. Wengi watakimbia kutoka kule Busia, kutoka Machakos na Bungoma kwenda kule kotini, watafukuzwa na kuambiwa kwamba rudini kwenye vyama vyenu. Kwa hivyo wale majaji sioni kwamba watakuwa na kesi mingi nyingi ambazo zitakuja kwao. Pili, Mary, wale majaji ni watu wachache sana. Ile tribunal inakaa moja pale Nairobi. Je, itaweza kusikiza shida za Jubilee, shida za ODM, shida za vyama 75 ambavyo vimesajiliwa? Kwangu mimi naona kwamba wale majaji waliochaguliwa hawana nafasi, hawana muda, muda waliopewa ni mfupi, wao ni wachache. Kwa hivyo sioni kwamba wataweza kufaulu kutatua shida zote ambazo zitakazotokea kutokana na mchujo tutakaouona kuanzia leo mpaka tarehe 26.
Naam, asante sana wakili Danstan Omari, na natumai kwamba tutaweza kurejea kwako, utaweza kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi mambo yatakavyoendelea kujiri. Basi Lofty Matambo, umemsikia Danstan akisema kwamba huenda ni Otuoma mwenyewe. Najua hiyo imenichekesha kweli.
Utathmini wake umenichekesha pia mimi kwa sababu wamesema kumbe wanasema mganga hajigangi.
Naam. Kweli. Pengine nataka huruma waseme wanamuonea.
Lakini yule anaweza kuwa ni kinyozi amejinyoa mwenyewe. Waswahili wanasema cheo ni dhamana, kumaanisha umedhaminiwa.
Naam. Naam.
Lakini sasa hapa naona watu wanafanya kung'ang'ania, wanataka kujidhamini wenyewe.
Kweli kabisa.
Tutakuwa tunafuatilia haya mambo Maria, manake tunatarajia labda kila siku kutakuwa tunakwenda katika kaunti tatu ambazo zitakuwa zinaendelea hadi kufikia labda tarehe 21 ambapo pia Jubilee watakuwa wanaingia katika mkondo huo, tumalize 26, au sio?
Naam. Naam. Kweli kabisa. Nakumbuka hata juma hili ni takatifu pia. Usisahau kwamba wale ambao hawako kwa maeneo ya Bungoma na Busia wamepumzika pahali, kuna wale ambao wanaomba, wanatuombea, wanaombea Kenya kwa jumla. Basi tuwatakie pia Pasaka njema.
Anasema leo ni Alhamisi takatifu, kesho ni Jumaa njema hadi Pasaka yote.
Naam. Naam. Kweli.
Kuna hao ambao pia wanakwenda kujivinjari. Mimi nataka niwakumbushe tu kwamba unapojivinjari kumbuka kuna mtu alikufa ili wewe uweze kujivinjari.
Kweli bila shaka.
Kwa hivyo kuwa makini sana, au sio?
Naam, basi mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi kwa taarifa za leo mashinani. Na basi Lofty, tunaenda zetu, sijui umeandalia nini kwenye jukwaa na kisha baadaye kwenye KTN Leo.
Naam, mtazamaji, katika jukwaa la KTN nitakuwa nakalia kiti kile chake Zubeida ili tuweze kuchanganua zaidi haya maeneo yanakwenda namna gani. Tutakuwa tunahesabu kura pamoja na wao hadi mida saa 12, alafu tuzame tena hapa na mwenzangu Mary Kilobi katika taarifa kuntu, taarifa mufti, taarifa tendeti za KTN leo.
Za KTN Leo. Naam. Na mtazamaji, asante sana, usiende mbali. KTN Leo ndio utaweza kupata yale ambayo yanaendelea katika sehemu ambazo kura ya mchujo inaendelea. Kwaheri kwa sasa.
Asante, kwa heri.